Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tunataka zijengwe nyumba za makatibu kila wilaya. Katibu wa UWT wa wilaya awe na nyumba ya kwake, kwa sababu hawa ndugu zetu makatibu pindi wanakuwa wanapata uhamisho, nyumba inakuwa ni shida. Kwa hiyo tukiwa na nyumba ya kwetu wenyewe, anapotoka katibu anajua anakwenda kwenye nyumba ambayo ipo nyumba ya jumuiya ya UWT. Kwa hivyo kwa kutambua hilo nikaona ni vema nianze kwa kuleta simenti. Nimeleta simenti hizi hapa, simenti mifuko 30 na tofali hizi hapa, tofali 300 za block. Nimeanzia hapa kwenye wilaya ya Kyela, nikitoka hapa ninakwenda wilaya ya Rungwe. Kwa taratibu hii hii niliyoifanya hapa, ninakwenda pia Mbeya, ninakwenda Mbarali, ninakwenda Chunya, ninakwenda Mbeya vijijini. Naamini tukianza tu Mwenyezi Mungu atabariki, milango itafunguka, tutakuwa tukijaribu kupata hapa na pale, tunaomba hapa na hapa, lakini hata ka senti kokote kanakopatikana, basi tunajua kwamba tuna jukumu kubwa la ujenzi.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kujitoa kwake. Kwanza amejitoa mifuko 30 ya sementi, ametoa matofali 300 ya bloko, ameahidi kutoa mashine ya kusaga na kukoboa na mifuko 10 na majunia 10 ya mahindi. Malengo yake ni kutuinua sisi wanawake. Ameamua ili tuwe tunauza sembe tunapaki, ndiyo malengo yake. Kwanza kabisa mbunge huyu hata wakati anagombea aliongea, alisema mimi sigombei kwa ajili ya kujionyesha ubunge wangu. Alisema mimi nina malengo na nina uchungu na wanawake wa mkoa wa Mbeya. Lakini mambo yote aliyoyasema kwa kweli tunajua hakusema uongo, ameyatimiza. Mbunge wetu kwa kweli amesema nitaendelea kuwa nanyi, nitaendelea kuwaunga mkono, na amesema hivi hata kama nimetoa na vingine nitaendelea kutoa kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki. Pale ulipotoa Mungu aendelee kufanya nini? Kupajazia. Wanawake wa Kyela wanakupenda, wako pamoja na wewe, hawatakuacha, wataendelea kukuombea usiku na mchana ili baraka za Mungu ziendelee kukufikia. Asante sana, Mungu akubariki.
Jumuiya na chama lazima tupate nyumba ya mtumishi, kwa sababu tukipata nyumba ya mtumishi tutakuwa tumempunguzia mtendaji makali ya maisha, kwa sababu kama unavyojua kazi yetu ni kujitolea, lakini tukipata nyumba ya mtumishi ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo na hapo ulipotoa kwa kweli umefanya kazi nzuri, na sisi umetusaidia kwanza.
Mimi binafsi namshukuru sana sana, sina neno la kuongea kwa sababu kwanza Nimefurahi na nimefarijika, amenipunguzia mawazo kwa sababu hili lilikuwa ni agizo la kutoka makao makuu na tulikuwa kwenye mchakato wa kutaka kuanza ujenzi huu. Tunaanzaje bila vifaa? Ndio maana nimetanguliza kwa kusema namshukuru sana. Lakini mama wa watu, mbunge wetu, ameona kwa upekee atuletee material kwa ajili ya kuanza nyumba hii ya katibu, na niahidi mwisho wa mwezi huu naanza kuchimba msingi kwenye eneo langu na kuanza kujenga nyumba. Aliyenifanya nianze hiyo kazi ni Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Suma Fyandomo.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki. Kazi yetu Mungu ameshaifungulia baraka mapema. Tutashikamana pamoja ili tufanye kazi, jiji la Mbeya liendelee kung'ara. Mungu akubariki sana.